الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika darsa yetu ya leo ambayo ni darasa ya msingi mno na ni katika maswali ambayo yaliteuliwa katika darsa zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Masala yenyewe ni aljamu baina salatain, ni kukusanya baina ya swala mbili, kwamba mara nyingi ukienda katika misikiti ya madhhab ya Ahlul Bait alayhimus salam, unakuta mara nyingi wanaposwali swala ya dhuhuri, wakiswali swala ya dhuhuri pamoja na alasiri, na wanaposwali swala ya magharibi huswali swala ya magharibi kisha wakaswali na swala ya isha. Sasa suala hili, swala la kukusanya swala lipo vipi katika Uislamu? Kwanza, masala kama ya kukusanya swala mbili ni masala ya kifikihi, ni katika mambo miongoni mwa mambo ya kifikihi ambayo mambo haya ya kifikihi qabilatun lilikhtilaf, ni mambo ambayo yanayokubali ikhtilafu, na ikhtilafu hiyo kama ambavyo inaweza kupatikana katika madhhabu moja, vile vile inaweza kupatikana baina ya madhhab na madhhab, kwa sababu ikiwa ikhtilafu ya kifiqhi inaweza kupatikana ndani ya madhhabu moja, basi ni utegemee zaidi kuwezekana kupatikana hiyo ikhtilafu baina ya madhhab na madhhab. Na hili swala liko wazi katika mambo mengi ya kifiqhi. Mfano, katika madhhabu moja ya ndugu zetu Masuni, katika madhhabu moja ukiwatizama katika swala, kuna ambaye ataswali swala akiwa mikono yake ameikunja kifuani, lakini kuna ambaye atakayeswali swala ikiwa mikono yake ameiweka tumboni katika kitovu, kitomvuni, na mwingine naye ataikusanya swala yake, ataswali swala yake hali ya kuwa wakati huo anapoiswali hiyo swala ameachia mikono. Hizi zote ni ikhtilafu katika madhahabu moja, ni madhahabu moja ndani yake wameikhtilafiana. Ukienda utakayemkuta anayeswali swala amenyoosha mikono, mwingine utamkuta ameweka mikono kifuani, mwingine ameweka mikono tumboni. Ni ikhtilafu ya kifiqhi. Kama ambavyo pia katika sala wakati mwingine utamkuta mmoja akiswali sala anadhihirisha bismillah, wakati anaposwali swala yake imamu anaposoma atadhihirisha bismillah, na kuna mwingine hatoanza na bismillah, ataanza moja kwa moja alhamdulillahi rabbil alamin na suratul Fatiha moja kwa moja, ataivunja bismillah, ataiacha bismillah. Hizi ni ikhtilafu za kifiqhi. Suala vile vile la aljamu baina salatain, kukusanya sala mbili, ni katika masala ya kifiqhi ambayo pia yanaweza yakawa yana ikhtilafu ndani yake.
Lakini suala hapa la msingi kujiuliza, je, kukusanya swala mbili ni tatizo? Lenyewe swala la kifiqhi, lakini suala kukusanya swala mbili ni tatizo? Kama ni wazuri katika kusoma Uislamu au kama tuko vizuri katika Uislamu, suala la kukusanya swala mbili sio swala geni katika Uislamu, au sio swala la ajabu katika Uislamu, au sio swala ambalo wanalifanya watu wasiokuwa na maana katika Uislamu. Ukitizama sote watu wa kibla kimoja, watu wa kibla kimoja, sote tunakubaliana mtu anapokuwa Arafa ana uwezo wa kukusanya baina ya sala mbili, adhuhuri na alasiri, sunnatan wa Shia. Wanazuoni wa Kisuni na wanazuoni wa Kishia wote wanakubaliana mtu anapokuwa Arafa ana uwezo wa kuswali adhuhuri na alasiri unapokuwa umeingia muda wa adhuhuri. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiswali anapokuwa Arafa, akiswali adhuhuri na alasiri. Hili halina ikhtilafu baina ya wanazuoni. Kwa hiyo kukusanya sala sio tatizo. Uislamu unatambua uwepo wa kukusanya swala mbili. Kwa hiyo Waislamu wote tunakubaliana, wa fi istilahi alfuqaha, na kwa usemi wa wanazuoni wote wa Kisuni na Kishia, wakasema kule kukusanywa sala mbili ya dhuhuri na alasiri pale Arafa ikaitwa jamuun taqdimun, ni mkusanyiko wa swala, ni kukusanya swala kuliko tangulizwa, kwa maana ya kwamba umeitoa ile swala ya alasiri ukaiwaisha ukaenda kuiswali katika wakati wa dhuhuri, ndio akaita ni jamu taqdimun, jamu iliyotangulizwa. Kisha unapokuwa Muzdalifa, jamu nyingine, kukusanya sala sehemu nyingine ambapo tunakubaliana Waislamu sote ni kukusanya sala pale mtu anapokuwa Muzdalifa baina ya magharibi na isha. Na hii katika istilahu ya wanazuoni, katika usemi wa wanazuoni wa kifiqhi wakaita ni jamuun taakhirun, kwamba ni kukusanya swala mbili kwa kuichelewesha, kwa kuchelewesha mojawapo, kwa kuchelewesha swala. Umechelewesha ile ya magharibi mpaka muda wa isha, ndipo ukaswali swala ya magharibi na isha, inaitwa jamuun taakhirun, halina ikhtilafu. Kwa hiyo katika ulimwengu wa Kiislamu, Suni na Shia wote wanakubaliana ya kwamba kukusanywa swala mbili ni sehemu katika Uislamu na ni swala ambalo limo katika Uislamu, na kuna baadhi ya maeneo ambayo tunaafikiana kwa kauli moja kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametutaka tukusanye, bali ni katika sunna kukusanya baina ya swala mbili, ikiwemo hiyo jamu ya kwanza ambayo inapatikana ya Arafa, jamu taqdimun, na jamu ya pili ambayo inapatikana Muzdalifa, jamu taakhirun. Hiyo ni nukta ya kwanza. Sasa tatizo baina ya wanazuoni, utata sio katika jamu ile ya Arafa na utata sio katika jamu ile ya Muzdalifa. Suala hapa, je, yawezekana kukusanya swala mbili nje ya Arafa? Yawezekana kukusanya swala mbili nje ya Muzdalifa? Na hii ndo nukta ya msingi ambayo ni ya muhimu katika darasa yetu hii, kwamba je, wanazuoni wamekubaliana pana jamu ya Arafa haina mushkila baina ya Waislamu, wakakubaliana pana jamu vile vile ya Muzdalifa haina tatizo baina ya Waislamu. Watu wote wa kibla wanakubaliana, na wote wakiwa Arafa wanasema ni katika sunna za Bwana Mtume kukusanya dhuhuri na alasiri, na ni katika sunna ya Bwana Mtume kukusanya magharibi na isha unapokuwa Muzdalifa. Sasa nje ya Muzdalifa na Arafa inakuwaje? Ukija katika wanazuoni wakubwa wakubwa wa ndugu zetu Ahlusunna, wanazuoni wakubwa wakubwa wa kifiqhi, miongoni mwake ni Abu Hanifa.
Abu Hanifa swala la kukusanya au masala ya kukusanya baina ya swala mbili, yeye amekataa na amepinga kukusanya swala mbili mbali na ile ya Arafa, mbali na ile ya Muzdalifa. Yeye kukusanya swala anakokutambua Abu Hanifa na anakokuamini Abu Hanifa ni kukusanya swala mbili mtu anapokuwa Arafa na anapokuwa Muzdalifa. Ama nje ya Muzdalifa na nje ya Arafa, kwa sababu au nje ya sababu, pawe pana sababu ya msingi au siyo ya msingi, pawe kuna sababu au hakuna sababu, Abu Hanifa haruhusu kukusanya swala. Na alipoulizwa, mtakuja kuona wanazuoni ambao wanaotokana na Abu Hanifa alipoulizwa, vipi mnatuambia kuhusu hadithi zilizopokewa katika Bukhari na Muslim na vitabu vya Waislamu juu ya kukusanya sala mbili? Wale wanazuoni wa Abu Hanifa akiwemo Abu Hanifa wakaenda kuzipa zile hadithi maana, yani zile hadithi zenye kuonyesha kukusanya baina ya sala mbili nje ya Arafa na Muzdalifa, akaenda kuzipa maana Abu Hanifa. Maana yake akazipa jamu ambayo inaitwa aljamu suri. Tutakuja kuiona hii aljamu suri. Kiufupi, aliposomewa zile hadithi Abu Hanifa aljamu suri, yeye akasema maana yake Mtume kule kukusanya sala alikuwa anaichelewesha adhuhuri mpaka ule mwisho wa dhuhuri, ule mwisho wa dhuhuri unapobaki kidogo tu kuingia alasiri, basi anaswali ya dhuhuri. Akimaliza tu adhuhuri inakuwa imeingia wakati wa alasiri. Sasa hili sijui urahisi wake uko wapi? Aliwezaje? Wanazuoni waliwezaje? Lakini ala kulli hal kwamba ni kukubaliana na kauli ya Abu Hanifa kwamba yeye hakubali uwepo wa kukusanywa swala mbili nje ya Muzdalifa na Arafa. Mwanazuoni mwingine ni Al-Imamu Shafi'i. Al-Imamu Shafi'i anakubali kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikusanya baina ya sala mbili nje ya Arafa na nje ya Muzdalifa. Al-Imamu Shafi'i. Mwanazuoni mwingine Al-Imam Malik naye pia anakubali Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikusanya baina ya sala mbili nje ya Arafa na Muzdalifa. Mwanazuoni mwingine wa Ahlu Sunna Al-Imam Ahmad bin Hanbal naye anakubali kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikusanya baina ya sala mbili nje ya Arafa na Muzdalifa. Sasa hawa wanazuoni hawa wote waliokubali, wanazuoni wa Ahlu Sunna wakubwa wakubwa wa kifiqhi, walipokubali kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikusanya nje ya Arafa na nje ya Muzdalifa, bali ni katika sunna, lakini walikubaliana kwa sababu moja tu kuu ya msingi. Wakasema pale Bwana Mtume alipokuwa safari unaruhusiwa kukusanya sala mbili, lakini ikiwa ni safari. Kwa hiyo wote wakakubaliana ikiwa ni safari. Kwa hiyo Al-Imamu Shafi'i akasema ikiwa we ni msafiri kusanya. Al-Imam Malik akasema ikiwa we ni msafiri kusanya. Al-Imamu Shafi'i akasema wewe ikiwa msafiri kusanya. Ahmad bin Hanbal akasema ukiwa msafiri kusanya. Lakini kuna sababu nyinginezo zisizokuwa safari. Je, ikiwa kuna sababu nyingine isiyokuwa safari? Wakaikhtilafiana katika zile sababu nyinginezo. Mwingine akiona hata mtu akiwa mgonjwa anaweza kukusanya. Mwingine akasema si ugonjwa, ikiwa kuna mvua kali mtu anaweza kukusanya. Wakaikhtilafiana mpaka akasema hata ukiwa na hofu pia. Mwingine akaona hata ukiwa na hofu pia waweza kukusanya baina ya swala mbili. Kwa hiyo ukitizama namna na ikhtilafu zao za sababu mbalimbali za kukusanya baina ya swala mbili, lakini wanakubali kwamba Bwana Mtume alikusanya baina ya swala mbili. Madhhab ya Ahlul Bait alayhimus salam, au kwa ujumla Mashia. Wao Mashia wanasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikusanya swala mbili Iwe kwa sababu au sio kwa sababu, alikusanya. Bwana Mtume alishawahi kukusanya mara kadhaa, mara nyingi, na masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakakusanya naye. Palikuwa na sababu wakati mwingine na wakati mwingine hakuna sababu. Madhhab Ahlul Baiti na hadithi hizi wanazo katika vitabu vyao, lakini si uwepo wa hadithi hizi katika vitabu vyao, bali uwepo wa hadithi hizi hizi pia katika upande wa vitabu vya Ahlus Sunna. Na hapa nitataja baadhi ya hadithi zilizopokewa katika vitabu vya Ahlus Sunna ambavyo vinaunga mkono ufahamu na haya maono ya madhhab ya Ahlul Bait kwamba kukusanya sala hata pawe hakuna sababu yoyote. Kwa hiyo Bwana Mtume kama alivyotenganisha sala, vile vile alikusanya. Ikiwa ni sunna kutenganisha sala, na ni sunna vile vile kuunganisha sala. Na ndio maana watu wengi mara nyingi huwa wanauliza ni kwa nini wakati mwingine mtu inafikia hatua kuzungumza aljamu baina salatain. Masala hapa sio masala nani anafanya vizuri zaidi na nani afanye vizuri zaidi. Masala ni mtizamo. Wewe unatakiwa utambue kwamba katika Uislamu kama ambavyo unaweza kutenganisha sala, vile vile unaiweza kukusanya sala. Hili ndo swala la al-insaf, yani pawepo na uadilifu wa namna hii kwamba ikiwa Bwana Mtume alitenganisha sala, lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pia alikusanya sala, ili isiwaje la yuibu ba'dhum ba'dhan, ili mtu mmoja asijione amepatia zaidi na mwingine akupatia zaidi. Sala ni al-insaf katika dini. Ikiwa Bwana Mtume alikusanya sala pasi na tatizo la aina yoyote, na ikiwa Bwana Mtume alitenganisha sala pasi na sababu ya aina yoyote, vipi haukusanyi yote wewe? Lipi liwe ni moja sahihi na lingine lisiwe sahihi? Ukifungua katika kitabu kidogo ambacho watu wengi wana uwezo wa kukipata. Sizungumzi kitabu kidogo kwa maana ya kidogo, yani ni kitabu kidogo rahisi mtu kukipata, kukifikia ni rahisi mno. Kitabu Sahihu Muslim. Iki kitabu ukienda ukikifungua Sahihu Muslim, ameandaa mlango huu katika kitabu chake ameandaa hadithi zile akazitaja katika mlango akiuita babul jam'i baina salataini fil hadhir. Ni mlango kauita mlango wa kukusanya baina ya sala mbili ikiwa si msafiri. Yani we si msafiri na ukusanye baina ya sala mbili. Kwa hiyo Muslim anathibitisha kwamba masala ya kukusanya baina ya sala mbili ni masala ambayo yalifanywa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama ambavyo masala ya kutenganisha sala ni masala ambayo yamefanywa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ameandaa mlango akauita mlango wa kukusanya sala mbili ikiwa wewe hauko safari, upo katika mji. Katika huo mlango, moja ya hadithi aliyoitaja ni hadithi ambayo anasema hadathana Yahya bin Yahya. Hadithi ikaenda mpaka kwa Ibn Abbas, ikamfikia Ibn Abbas. Ibn Abbas ndo mwenye kusema haya maneno, ndo mwenye kuitaja hii hadithi. Ibn Abbas akasema, qala, akasema salla Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameswali adh-dhuhra wal asra jami'an. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliswali adhuhuri na alasiri vyote kwa pamoja. Ibn Abbas anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliswali Adhuhuri na alasiri kwa pamoja, wal maghrib wal isha jami'an, na akaswali magharibi na isha kwa pamoja, fi ghairi khawfin, pasi na hofu yoyote, wala safarin, wala na safari ya aina yoyote. Ibn Abbas anawaambia masahaba, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiswali na akikusanya adhuhuri na alasiri na akikusanya magharibi na isha pasi na hofu yoyote, pasi na safari ya aina yoyote. Hana hofu wala hana safari, na alikuwa akikusanya sala. Hiyo ni katika miongoni tu mwa hadithi ambazo zimetajwa katika huo mlango ambao ameuita Muslim babul jam'i baina salataini fil hadhir, mlango wa kukusanya baina ya sala mbili ikiwa mtu yuko katika mji pasi na hofu, pasi na safari, ana uwezo wa kukusanya baina ya sala mbili kama ambavyo ana uwezo wa kutenganisha sala zake. Lakini vile vile Al-Imam Ahmad bin Hanbal naye pia ametaja hadithi ya Ibn Abbas. Hadithi ya Ibn Abbas katika kitabu chake Musnad Ahmad bin Hanbal. Katika kitabu hiki yeye katika ukurasa wa 221 ya juzuu yake ya kwanza, katika ukurasa huo amenukuu maneno ya Ibn Abbas, anasema hivi yeye anasema Ibn Abbas amesema salla Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ameswali Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fil Madina, katika mji wa Madina. Bwana Mtume akiwa ndani ya mji wa Madina aliswali muqiman ghair musafir, Bwana Mtume akiwa yumo katika mji na sio mwenye kusafiri, sio msafiri. Alikuwa sio msafiri Bwana Mtume, lakini ameamua kukusanya adhuhuri na alasiri, ameamua kukusanya magharibi na isha, na yeye akasema sab'an wa thamania, yani aliswali saba na akaswali thamania. Sab'a akikusudia magharibi aliswali kwanza kisha akaswalisha. Thamania akikusudia aliswali adhuhuri nne kisha akaswali alasiri nne, na akiwa si nani, si msafiri. Siku moja sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Ibn Abbas siku moja, kama hadithi ilivyopokewa na Abdullah bin Shuqaiq. Abdullah bin Shuqaiq anahadithia kisa hichi. Abdullah bin Shuqaiq anasema siku moja khatabana Ibn Abbas yawman ba'da al-asr, kwamba Ibn Abbas alitukhutubia siku moja baada ya sala ya alasiri. Yani Ibn Abbas alisimama siku moja akawahutubia masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya alasiri, hatta gharubati shamsu, mpaka jua likazama. Toka baada ya alasiri, toka baada ya swala ya alasiri, Ibn Abbas kasimama baada ya swala ya alasiri akahutubia Ibn Abbas mpaka ikaingia magharibi. Ilipoingia ule muda wa magharibi, anasema wabadati nujumu, na nyota zile zikaanza kuchomoza, kwamba ni dalili sasa giza limeingia. Ibn Abbas anaendelea kuhutubia, ni muda wa magharibi na muda na magharibi imeenda mpaka limeingia giza. Sasa limeingia giza, nyota zimeanza kuchomoza, lakini Ibn Abbas anaendelea tu kuhutubia. Masahaba wakamwambia, asema wajaala nnasu yaqulun, watu wakaanza kumwambia Ibn Abbas, as-sala as-sala as-sala. Imefika muda wa magharibi, watu wanamwambia Ibn Abbas, muda wa sala sala sala. Umetuhutubia toka alasiri, baada ya sala ya alasiri tumeingia muda wa magharibi, muda wa kuswali sala ya magharibi, wewe endelea tu kutuhutubia. Wanaambia Ibn Abbas sala, muda wa sala. Ibn Abbas akaendelea kuhutubia.
Giza limeingia. Ibn Abbas anaendelea, muda wa magharibi umekwenda. Ibn Abbas anaendelea kuhutubia na muda wa magharibi umeisha. Bwana mmoja akamwambia Ibn Abbas, akasimama akamwambia Ibn Abbas, as-sala as-sala as-sala. Akasimama akawa mkali kweli kweli, akamwambia Ibn Abbas, nakwambia sala sala. Ibn Abbas akamwambia yule sahaba Bwana Mtume, akamwambia atuallimni bisunna la umma lak, akamwambia unanifundisha mimi sunna, unanifundisha mimi hibrul umma, mwandishi wa Bwana Mtume, Uislamu nimeuandika kwa peni yangu, unanifundisha sunna. Ibn Abbas anamwambia unanifundisha sunna, yuko katika khutba, anamwambia wewe ni wa kunifundisha mimi Ibn Abbas sunna? Kisha yule sahaba akawa anamsikilizia vyema Ibn Abbas. Ibn Abbas akaachana na khutba aliyokuwa akitoa, akaanza kuzungumza na yule mtu ambaye Ibn Abbas anamwambia unanifundisha mimi sunna, huna mama wewe, unanifundisha mimi sunna. Ibn Abbas akaanza kuzungumza na yule sahaba, akamwambia raaitu Rasulallah, nimemuona mimi Bwana Mtume kwa macho yangu, nimemuona Bwana Mtume kwa macho yangu, sio kwa kuhadithiwa, sio kwa kusubiri maandishi. Ibn Abbas anamwambia nimemuona Bwana Mtume kwa macho yangu, jamaa baina dhuhuri wal asr, amekusanya baina ya dhuhuri na alasiri, wal maghrib wal isha, na amekusanya magharibi na isha. Unaniambia nini? Mimi nimemuona Bwana Mtume kwa macho yangu akikusanya dhuhuri na alasiri. Nimemuona Bwana Mtume kwa macho yangu akikusanya magharibi na isha. Basi huyu sahaba ambaye ni Abdullah bin Shuqaiq ambaye anapokea kisa hichi, yeye anasema maneno haya ambayo Ibn Abbas akimjibu huyu sahaba, haya maneno huyu Abdullah bin Shuqaiq akasema fahaka fi sadri min dhalika shay'un, kikankaa kitu katika nafsi yangu. Mtume akakusanya baina ya sala mbili. Kwa hiyo Abdullah bin Shuqaiq akasema Ibn Abbas alipomjibu yule bwana, nikikankaa kitu katika moyo wangu. Mtume alikusanya dhuhuri na alasiri, kama tulivyo wengi sasa, namna tunavyo vitu vilivyotukaa kwenye nafsi. Hawa mashia wanakusanya baina dhuhuri na alasiri. Sasa na yule sahaba naye pia alishangaa mbele ya Ibn Abbas. Ibn Abbas alipomwambia nimemuona Bwana Mtume kakusanya dhuhuri na alasiri na magharibi na isha, basi yule sahaba anasema kitu kikanikaa mimi kwenye kifua changu. Alitatuaje jambo hilo? Anasema faataitu Aba Huraira, nikamfuata Abu Huraira nikamwambia Abu Huraira, Ibn Abbas katuhutubia baada ya alasiri akaenda mpaka magharibi akaimeza. Hatujaswali magharibi, anaimeza mbele ya macho yetu, muda wa magharibi ukaisha. Alipoambiwa swala, Ibn Abbas kawa mkali, anasema tunamfundisha sunna. Alimuona Bwana Mtume akikusanya adhuhuri na alasiri, alimuona Bwana Mtume akikusanya magharibi na isha. Abu Huraira, wasemaje wewe? Abu Huraira akamjibu sahaba yule anasema fasaddaqa maqalatahu, akasadikisha kile alichokisema Ibn Abbas. Kwa hiyo ndo akarizika Abdullah bin Shuqaiq, akarizika, kumbe kuna uwezekano tu wa kukusanya baina ya sala mbili, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alilifanya mbele ya macho ya masahaba. Kwa kumbe kukusanya sala mbili ni katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini huyu thibitisho wake mpaka alikwenda kwa nani? Kwa Abu Huraira. Kwa Abu Huraira alipomuuliza, fasaddaqa maqalatahu, akasadikisha yale aliyoyanena nani? Ibn Abbas. Ndio maana aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyotaja nyakati kuu za sala, nyakati kuu za sala, nyakati tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema aqimi salata liduluki shams ila ghasaqi llaili wa qur'ana alfajri inna qur'ana alfajri kana mashhudan.
Aya hii ukiitizama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja nyakati kuu za sala, kataja nyakati kuu za sala ni tatu. Nyakati ya kwanza akataja ni pale kupinduka kwa jua, adhuhuri. Wakati wa kwanza ni adhuhuri, liduluki shams, pale jua linapopinduka. Wakati wa pili ila ghasaqil layl, pale jua linapozama. Kwa wakati wa kwanza jua pale linapopinduka ni muda wa dhuhuri. Nyakati ya pili kuu pale muda jua linapozama ni wakati wa magharibi. Nyakati ya tatu kuu ni wakati wa alfajiri. Ndio maana al-Imamu Razi katika wanazuoni wakubwa wa Ahlus Sunna, wafasiri wa Qur'an, alipofika katika aya hii akafasiri nyakati za swala ambazo ni muhimu mno na ni kuu katika swala. Alisema nini alipofika katika aya hii Al-Imamu Razi, ambayo inapatikana katika Suratul Isra, katika tafsiri yake Tafsirul Kabir juzuu ya 5, alipoitafsiri aya hii akasema maneno haya yafuatayo. Akasema fa in fassarna al-ghasaqa bidhuhuri awwali dhulma, tukifasiri maana ya al-ghasaqu, yani kuzama kwa jua, tukufasiri aya hii maana ya kuzama kwa jua ndiyo al-ghasaqu, maana yake anasema aya itakuwa imegawanya nyakati tatu za swala. Ndo katika maneno yake hapa anasema fa in fassarna alghasaqa bidhuhuri awwal adh-dhalama kana alghasaqu ibara an awwal almaghrib, itakuwa alghasaqu ni mwanzo wa magharibi. Wa ala hadha taqdir, na kwa mtizamo huu yakunu almadhkuru fil ayati thalathatu awqat, kitakuwa kilichotajwa katika aya ni nyakati za swala kuu tatu. Wakati upi wa mwanzo? Akasema waktu zawali, wakati ule wa kupinduka kwa jua wa swala ya dhuhuri. Kisha wakati wa pili waktu awwali al-maghrib, ni ule wakati wa swala ya magharibi, ule wakati wa mwanzo wa swala ya magharibi. Kisha wa waktu alfajri, kisha na wakati wa asubuhi. Kwa sema tukitafsiri al-ghasaqu ni mwanzo wa giza, ni mwanzo wa magharibi, maana yake tuna nyakati kuu tatu za swala: wakati wa dhuhuri pamoja na wakati wa magharibi na wakati wa alfajiri. Wa ala hadha, na kulingana na hilo, yaktadhi an yakuna zawalu waqtan lidhuhuri wal asr, na ikiwa ni kwa maana hiyo sasa itaonekana kwamba wakati wa sala, wakati wa zawali, wakati wa kupinduka kwa jua utakuwa ni wakati wa dhuhuri asiri, itakuwa ndiyo wakati wa adhuhuri na alasiri. Fayakunu hadha alwaqtu, itakuwa wakati huu mushtarakan baina hataini salataini, itakuwa ni wakati ambao unashirikiana baina ya swala hizi mbili. Kwa hiyo unaweza kuswali adhuhuri na unaweza kuswali alasiri. Wa an yakuna awwal almaghrib, na ule mwanzo wa wakati wa magharibi, waqtan lilmaghribi wal isha, utakuwa ni wakati wa magharibi na isha. Fayakunu hadha alwaqtu, itakuwa wakati huu mushtarakan aidan baina hataini as-salataini, itakuwa ni wakati ambao unaoshirikiana baina ya sala hizi mbili, magharibi na isha. Sasa akasema ikiwa hivyo yaktadhi, itatulazimu. Ikiwa hivyo yaktadhi, inaonyesha jawaza aljamii baina adh-dhuhri wal asr wa baina al-maghribi wal isha mutlaqan. Na ikiwa hivyo hizo ndo nyakati kuu za sala, anasema itatulazimu tukubali pana ruhusa ya kukusanya adhuhuri na alasiri, na pana ruhusa ya kukubali ya kuswali magharibi na isha kwa pamoja mutlaqan, bila sababu. Tutaswali bila sababu. Sasa sio lazima mtu awe msafiri ndo akusanye.
Kwa mujibu wa maneno ya Al-Imamu Razi, sio lazima kuwe na sababu ya kukusanya sala ndio ukusanye. Hapana, unaweza kukusanya sala pasi na sababu yoyote ile, kama ambavyo unaweza kutenganisha sala. Kwa hiyo kusimamisha sala ni katika sunna za Bwana Mtume na kutenganisha sala ni katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo yote ni mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ukimwona mtu anatenganisha sala ni katika mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukimwona mtu anakusanya sala ni katika mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wama kana yuibu ba'dhum ba'dhan, na hawakuwa ni wenye kuaibisha baadhi yao kwa baadhi, kwa masala ya nini? Kwa masala ya kifiqhi, kwa ikhtilafu za kifiqhi. Kwa hiyo masala ya kukusanya swala mbili ni masala ambayo yamo katika Uislamu na ni masala ambayo ni katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyoweza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutenganisha sala, vile vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikusanya swala. Kwa haya machache niseme, Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.